Na mwisho wa maneno yetu kwenye membari tulizungumzia uvumilivu, na moja katika uvumilivu ni huu, ni watu kuwa na subira baada ya sala, wakatulia walau kwa dakika fulani kufanya istighfari, kusikiliza nini chaelezwa katika msikiti wetu. Katika jumla ya maafa makubwa yaliyowapata Waislamu ni kuwa na haraka mara baada ya salamu. Unakwenda wapi? Inawezekana unakwenda kukikimbilia kifo chako, na mwezi huu ni wa Ramadhani, pupa ya nini? Hata kama kuna watu nje, basi waingie ndani tujibane, ili mradi tuweze kusalimiana na hatimaye kufanya dua ya pamoja. Na bahati nzuri, kwa muda mrefu sijaja msikiti huu, niliuacha hivi. Niliuacha hivi kwa maana ya kwamba baada ya salamu watu usubiri kidogo, alafu tena ndo turudi katika shughuli zetu za maisha. Sikuuacha katika mazingira ya Kidar es Salaam, baada ya salamu basi kila mmoja anatimka. Hivi ndivyo nilivyouacha na leo nimeukuta vile vile, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atudumishie watu kuwa na subira baada ya salamu. Nilisema tuitumie vizuri fursa hii ya mwezi wa Ramadhani. Wewe umefunga? Kila mmoja ajiulize swali hili, nalileta kwa sote, kuanzia mimi msemaji na wewe mtazamaji na msikilizaji. Umefunga? Na kama umefunga, umefunga nini? Umefunga kula, umefunga kunywa, umefunga kutonong'ona na mkeo, umefunga kwa maana ibada. Hatutakiwi kufunga kula, hatutakiwi kufunga kunywa, hatutakiwi kufunga kunong'ona na wake zetu. Tunatakiwa tufunge ibada. Tufunge kwa maana ya nini? Ibada. Na ibada wataalamu wanasema hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina, bimaana imtithali awamirihi wajtinabi nawahi. Ibada ni neno pana sana, limekusanya ndani yake vitu vingi, kila kile ambacho Allah kinamfurahisha na anakiridhia, anakipenda. Sawa, ilikuwa kitu chenyewe ni maneno umesema, ama ilikuwa ni matendo. Ikiwa maana ndiyo hiyo, tumefunga ibada, sema maneno sahihi yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndani ya funga yako usije ukawa mropo mropo, ukawa unasema maneno ambayo yanamkasirisha Allah. Unashusha thamani ya funga yako, unashusha thamani ya ibada yako. Nini unafanya? Ukiondoa dakika hizi ambazo tupo pamoja ndani ya msikiti, unafanya matendo gani? Tenda matendo ambayo yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa na maana ile ile, tutumie vizuri opportunity hii ya Ramadhan. Hii ni kama golden chance, ni nafasi ya dhahabu. Wangapi tulikuwa nao toka miaka hiyo hapa, leo tunaambiwa wamekufa. Wangapi tunaowakumbuka, na inawezekana kuna wengine hatuwakumbuki, tushawasahau. Tunaowajua na wengine yawezekana hatuwajui, walikuwa wanakuja tu kuswali wakaenda zao, leo hatunao. We uone ni mapenzi pia ya Allah kukupa nafasi ya kutubu katika mambo yako. Bado tena katika Ramadhani waichezea nafasi hii, hutaki kuitumia vizuri. Unakuwa hodari wa kuteta, unakuwa hodari wa kufanya husda, unakuwa hodari wa kugombanisha watu, lakini geuza upande wa pili, unakuwa mvivu wa ibada. Haya Ramadhani, leo ni Ramadhani mbili. Nikuulize ndugu yangu katika imani, jana umesoma Qur'ani? Umepata walau aya 5 jana? Sura ile unayoiweza. Jana ulisoma Qur'ani? Jana ulisema neno astaghfirullah mara ngapi? Au unalisubiria lile lile la kuimba sote msikitini, ashhadu an la ilaha illa Allah, basi unasubiri lile tu, baada ya hapo huna tena istighfari.
Hapana, si muda wake. Huu ni muda wa kulia na Allah. Hata kama huna subha, si wajibu kutumia subha, vidole unavyo, mawe yapo, walau basi mara 100 neno astaghfirullah, walau neno hilo mara 100 kwa kutwa moja, hata ukafanya asubuhi mara 20, baadaye kidogo mara 10, mpaka inafika unaingia kitandani hazijafika 100, alafu unasema wafunga. Kwani lengo la funga yako ni nini? Haya, umemsabihi Mwenyezi Mungu kiasi gani? Wasabihuhu bukratan wa asila. Tena katika Ramadhani ndiyo iwe sana, tumsabihi Mwenyezi Mungu kweli kweli asubuhi kwa jioni. Neno subhanallah jana ulisema, haya linafrid, jana ulisahau, leo basi anza. Huu tena ndugu zangu ni muda wa kwenda kuramba mavi na kula visu. Wamekaa watu wametoa macho wananitazama, wakitoka hapa midume mizima inaenda kuramba mavi, mnaenda kula visu. Sijasema haramu, lakini unajua umuhimu wa mwezi huu. Kama wewe hodari wa kucheza karata kwa maana ya furaha, basi cheza na mkeo siku kashamaliza kuandaa iftari, daku na nini, Mama Juma mnacheza taraka, nimekuoa kwani umeanza leo? Na yeye akisema nimekuoa, haijawahi kutokea mwanamke kumuoa mwanamume. Wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini hamutumii fursa hiyo? Sijasema haramu, lakini tunautumia vibaya muda huu, nafasi ya upendeleo. Manake ushapigwa moja bila, refari anaonyesha dakika 7. Nyinyi mnapasiana golini kwenu, mnataka kurudisha nyinyi? Bango lishasimama dakika 7, mwamuzi wa akiba wenyewe anamuita fourth official kaonesha dakika 7. Sasa pale ndio mnakaza pale, mkikamata kule, matokeo yake mtu kadaka penalty, mnasawazisha, mnarudi nyumbani. Sasa umepata nafasi hii, umekuja katika Ramadhani, maana yake ni dakika 7 za nyongeza. Fahriqi khatayaka wa dhunubaka yahu, teketeza dhambi zako ulizozitenda hapo nyuma, choma dhambi zako. Si muda tena huwa mchezo mchezo. Haya haya, tukiambiwa leo Yanga inacheza, basi mapema uko Taifa, kijua kinakupiga unaenda kumwangalia Sayyiduna Mayele. Saa 7 upo kwa Mayele. Lakini msikitini hapa kuna watu, ya subhana, Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja. Kuna watu wameingia karibu na kukimu, na hivi tunavyozungumza washaondoka. Wamekuja mwishoni, hivi tunavyozungumza tayari hatunao msikitini. Sio wamekufa, washajitokea wanafanya shughuli zao. Tena mwanangu, wengine walikuwa wananungunika, huyu misura yote hii alamtara hakuiona, ina tainaka hakuiona, huku kote. Yani watu wanataka. Juzi Ijumaa iliyopita nilikuwa msikiti wa Manyema, nimesoma khutba mimi na nimeswalisha mimi. Watu wa mjini wameona khutba imetrendi sana, sirudii hapa. Mzee mmoja akanifata akanambia, mwanangu, nakuombea dua. Alisema maneno, lakini mwisho unasikia alimalizaje? Lakini pamoja na yote umenifurahisha kule mwisho tu. Nini baba? Ulipotuswalisha umesoma aya moja moja tu. Yaani baada ya dhalina mimi nilisoma aya moja tu karukue. Pale ndio umenikunamie. Nisoma aya moja tu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Nikarukui. Imeisha hiyo. Pili nikasoma sema da ili jamaa kiboko. Yaani yule mzee kafurahi pale tu aya moja. Basi kuna watu huko wanaumia na rasti yako logonga. Lakini anasema hapana, anasoma vizuri kidogo lakini ndefu. Ndefu. Yaani ikiwezekana basi tuwe tuna swali kirahisi rahisi kuwafurahisha watu, walau wal asri tuigawe. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Allahu akbar. Raka ya pili tunamalizia palipobaki. Sasa hivi mtasikia msikitini muda si mrefu mtasikia wanasema muwadda'u muwadda'un ya Ramadan, muwadda'u muwadda'u ya Ramadan, yani bye bye, kwa heri Ramadhani ishaondoka.
Wanachuoni wamefananisha mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na soko la mnada. Rabiha man rabiha wa khasira man khasira. Alienda kupata faida yule ambaye kabahatika kupata faida, na mwingine kapata hasara yule ambaye kapigwa na bahati si nzuri, wenyewe wanaita bahati mbaya, hana alichotoka nacho. Unafunga kutoka asubuhi kuteta kuteta kuteta, ukichenji una husda husda husda, ukichenji una chati meseji mbaya mbaya mbaya, ukichenji yani huna lamana. Tanabah yahu tanabah. Ramadhanu innaka bahjatun wa aman, kam qad sa'idat bijawika ruhan yastaqbilunaka fi sururin tafikh fi bahjatin wa masarratin wa tahan. Ramadhanu innaka lilqulubi shifaa tatanazzalu rahmatu birridwan. Huu ni mwezi zinamiminika rehma, huruma na upendo wa Allah ikiambatana na radhi zake na msamaha wake. Nani yuko tayari kuzoa? Ni we mwenyewe na Mungu wako. Zoa mapenzi ya Allah, zoa huruma wa Allah, zoa msamaha wa Allah. Hakuna njia nyingine ya kwenda kuzoa isipokuwa kustiki vile ipasavyo. Tarawehe, tarawehe mabwana. Wakazi wa maeneo haya ukiwaondoa wafanyabiashara huko wanakoishi na wao, tunaswali tarawehe. Tarawehe tunasali, sio lazima, lakini haba na haba, yani hicho ni Kiswahili kilichotolewa kutoka katika Kiarabu. Hiyo haba imetoka katika Kiarabu, asili yake habbatun wa habbatun, yani haba, punje, yani kama vile mpunga, ukichukua punje moja ukaweka, mwingine moja akaweka, tahamaki, kibaba kimejaa. Haba na haba hujaza maneno mengine haya ya Kiarabu, isipokuwa uzaramu wenu na umakonde, maneno hamuyawezi, basi ndio mnatamka hivyo, lakini ni Kiarabu kabisa kabisa. Neno binamu ni Kiarabu, ibnu am ni ibnu am. Sasa limekuwa gumu kwa Wazaramo, Wanengereko, Wapogoro, wengine ndio wale wazee wa shada, ndio imeishia binamu, kajitahidi. Lakini yako maneno mengi ya kwa hiyo haba na haba, haba na haba, punje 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 hujaza kibaba. Kimbilia tarawehe. Ukiambiwa katika sadaka, mzee kapita na kikapu cha sadaka kwa ajili ya maendeleo na huduma za msikiti, kwa sababu msikiti sio kwa sababu nyumba ya ibada, basi maana yake eti unajisafisha wenyewe. Maana kuna maneno mengine watu tunaongea ya kimtaani. Tunaambia bwana, ndio bwana, Mungu katujalia Waislamu, msikiti wa Maka hujawahi kuja, kadri watu wanavyoingia unatanuka. Tunaongopeana na tunaamini. Basi na huku vile tunaambizana msikiti wenyewe tu. Nilisema mara moja hapa kule nyuma, inafika wakati mwalimu anafundisha Qur'ani au imamu, tunamjua kabisa huyu hana shughuli nyingine, kazi yake ndiyo hii. Basi watu uwezo wanao kusema ngoja leo nimpelekee imamu au mwalimu wa madrasa, leo nimpelekee mchele kilo 2. Basi mtu anaona tabu, lakini katoa shilingi 10,000 sijui 15 kulipia uwanjani, anataka akamuone mchezaji fulani, pesa za kula, manauli na nini, alafu anakuambia mimi wa peponi. Pepo gani unayokusudia wewe? Labda pepo ya Bareke, labda hiyo. Maana sisi tuliokuwa hapa kusema ukweli tunapenda mpira na kila mmoja ana timu yake, si ndivyo eh? Hata mimi niliwaambia kipindi kile, niliwaambia na mimi napenda mpira na timu yangu ni hiyo mnayoipenda, na mimi yangu ndio hiyo hiyo. Lakini jamani, ifike wakati dini etiwe inapendwa kwa kiasi cha chini, lakini dunia iwe na nafasi kubwa. Hatuoni kuwa tumefeli? Yaani mpira uwe unapendwa kulikoni dini. Kwenye mpira mpaka filimbi ya mwisho ishapigwa, tumekaa tunatazama kwenye TV, huwa hamnyanyuki nyinyi, mnasubiri si labda utaendelea, unataka kuangalia wanaposhangilia uangalie. Lakini hapa msikitini hapana. Huu ni mwezi wa kuvuna mabwana, huu ni mwezi wa kuvuna.
Bwana Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, inna Allaha faradha alaikum siyama shahri ramadana wa sanantu lakum qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisheni kutekeleza ibada ya funga ya Ramadhani, na mimi nimekusunieni, nimekuwekeni sunna ya kuongeza thawabu zenu, swala ya tarawih. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kuwachosha, betri nitakuwa namaliza chaji na huku nimefunga, manake hapa ninatoka naenda zangu Mtoro. Leo nipo kwenye busati la Mtoro. Sasa nikimaliza hapa betri kule nitashindwa kusema pale hapa. Almuhimu ni waombe kila mmoja akae sawa sawa. Mzee, kikapu kimetemia vizuri? Ha? Haya, tembeza. Sasa hii ni ofa, sichukui mimi, mnanikirimu mgeni wenu. Tembeza walau ipatikane 50,000. Tembeza watu watoe sadaka, msiondoke huko mlangoni. Yaani mtu akiondoka mmoja anasoma alamtara, leo kwake siku itakuwa mbaya sana. Msikiti unahitaji maji walau 50. Hamtaki kutoa? Alafu na dua la kuwaombea nyinyi pamoja na mimi. Sasa nataka walau 50,000 hapo. Ikiwezekana kufika laki basi vyema, hakuna walau 50,000. Toeni sadaka hizo zianguke kwa akina baba na kwa akina mama. Kwa nini sasa mnakuwa bakhili alafu mnataka pepo? Hakuna pepo ya mabakhili. Huyo mnamsikia anatajwa na Mashekhe Abubakari Siddiqi, sifa yake ya kwanza namba moja alikuwa ni mkweli. Sifa namba mbili alikuwa hodari wa kutoa, bingwa la kutoa. Alafu yeye sahaba wa Mtume. Sasa kama katoa sahaba, we Makonde usitoe nani? Anakujua nani muuza ming'oko mmoja we? Toa, jitetee mbele ya Allah. Taki kutoa we na mmenje. Tutoe mabwana kwa ajili ya Allah. Angalia ndugu zangu katika imani, ndio tunafunga tufanye dua. Toeni. Na kikapu kishazunguka kinarudi hapa, nione kweli, alafu ndo tunakabidhi kwa watu wa mahesabu. Ukisoma Qur'ani, ibada ya sala siku zote ni ibada pacha ina mwenziwe. Utaona wa aqimu sala, alafu nini? Wa atu zaka. Kuswali na kufanyaje? Na kutoa. Hawa ni wawili wanakwenda pamoja. Na Uislamu ulisonga mbele ukapata nguvu kwa kutoa. Laiti masahaba wangekuwa kama sisi madhaifu, hatupendi kutoa, wallahi ni mtihani. Kama unashindwa kutoa kwenye Ramadhani hii walau wiki Ijumaa ukajitengea fungu la kutoa, hivi wewe unaweza ukamfuturisha mtu? Moja katika ibada nzito yenye thawabu nyingi, walau kwa siku ukafuturisha mtu mmoja. Sasa wewe hutaki kutoa walau shilingi 5,000 10 hapa, utamkaribisha mtu wewe? Tena inafika wakati ninyi ndio mnasababisha matatizo kwenye majumba. Watoto zenu wanazoea ubakhili na roho mbaya, kwa sababu baba ana roho mbaya, mama ana roho mbaya. Sasa akija mgeni, mtoto anaanza kukunja sura, baba, iftari yenyewe mbona haitoshi? Yani amekuja sasa, bahati mbaya sasa itokee mgeni mwenyewe mnene ana tumbo kubwa, ah, ili jamaa si linakula sana hili. Sasa huu ubakhili unatusababisha na mapenzi tuliyosema katika hutuba yanapotea. Hatupendani, hatufuturishani, hatusaidiani. Basi hata jambo la msikiti tunatawadha wenyewe maji, vyoo vinahitaji usafi, makapeti yanahitaji usafi, msikiti unahitaji usafi, kila kitu. Na usafi huo utafanywa na sisi wenyewe. Basi tena hata feni tukamtafute mfadhili. Imamu yule mfadhili vipi? Feni moja. Ah, Waislamu sio hivyo. Zitoke huko. Na wala msinitazame kama sanamu. Zitoke ili huduma zetu za msikitini ziendelee kama kawaida. Mabwana, nataka niwaambie, waliokuwa nje ya Uislamu wanatakiwa kila kitu wasome kupitia nani? Waislamu. Usafi, kupendana, huruma, yani kila kitu wasome kutoka kwetu. Sasa Muislamu tena unakuwa nyaku nyaku nyaku, upendezi, ndio nyumba ya ibada, msikiti ukiangalia michanga hovyo hovyo hapa. Hapana. Usafi tuuzoee majumbani kwetu, Katika miili yetu na mavazi yetu na maeneo yetu ya ibada. Yaani unafika msikitini unaona raha kule kuswali, msikiti unapendeza na nini ha? Na viongozi wahakikishe zije basi, mbona ziji? Mnanitazama tu, ina maana mnijui au mnafahamu makusudi? Mzee Saidi, huu sio msikiti nilouacha mimi. Msikiti nilouacha mimi nakumbuka labda wale wageni wageni. Nilikuwa mpaka ikifika siku ya Idi wanachangisha, alafu nasema sasa hivi zamu ya shehe, mchangieni shehe. Naondoka na kitita hapa. Kwani mzee Saidi sio hivi baba? Walikuwa na mimi tena nikisema watu papa wanamchangia shehe. Naondoka nyumbani na mimi biriani pananukia kwa shehe. Sasa shehe siku ya Idi yako la bamia. Sasa leo sijasema munipe mie. Tunaendelea kwenye huduma ya msikiti, hamtaki, mmekwama wapi? Tukulainisheni na aya aya hivi Alam nashraha tusome 10,000 mpate kulegea legea. Hapana, sio hivyo. Waislamu wanaambiwa mara moja tu. Lakini pengine hapa kuna watu wengine wanajulikana hali yao ngumu, huwa wanasaidiwa mara moja moja kwa siri. Wanasaidiwa na nani? Ni hizi sadaka zetu. Vipi baba? Sogeza hapa nione. Sheikh kasema mabwana katika kitu kibaya sheikh abishiwi. Weka hapa. Hii ndio ya sasa hivi au sio ile ya mwanzo? Weka tuone. Wewe uliona wapi sheikh anabishiwa? Mimi sijawahi kubishiwa msikiti wowote. Sheikh abishiwi na stafu na kuwa mchungaji. Yaani niseme 50,000 sitimie. Sasa mimi kuna kazi gani, faida gani kwa shehe wenu? Ikiwa shehe Mtume Muhammad manake anasema al-ulamau warathatul anbiya, wasomi wa dini hii ndio waliokuja au watakaokuja kurithi kazi ya mitume ya Allah. Kwa hiyo ukimuona msomi wa dini ujue anafanya kazi ya nani? Ya mtume wa Allah. Ukimbishia maana yake unambishia mtume, ukimbishia maana yake unambishia Allah. Sasa subiri hapa nione kama mnanibishia nitakuoneni. Leteni mchele, leteni fedha. Msikiti utakuwa upendeze huu. Sio maneno maneno tu. Tunapenda penda tunapenda. Unapenda nini ikiwa hauko tayari kutoa? Tena hapo ndo sijawaambia munichangie mimi. Hapa msikiti wenu wenyewe huu hapa. Ngoja nione bei gani. Siku nyingi sijaja, lazima nije kwa kishindo kidogo.
Wewe unakuja kuja mara kwa mara. Ili pia uwepo.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Bwana, mpaka sadaka unachukua da jamaa na roho mbaya. Au ndio ile kamati ya roho mbaya abakishi kitu. Lakini sio mbaya ukiwa na roho mbaya kwa ajili ya Allah. Unasemaje? Safi eh? Kuna wengine wana roho mbaya kwa ajili ya Ibilisi. Yaani akikaa kwenye kreti ya bia moja anakunywa peke yake zote kreti zima. Naona anafanya kwamba hiki kichwa cha kiume. He! Sasa hicho kichwa kichwa hilo. We kreti zima ulewi? Hilo kichwa shekhe, muombe Mungu balaa hilo. Sema imamu ngapi? 76 100, nikusameni timie 80. Ndio kawaida shehe akisema na nyongeza. Simuona nyongeza patikana eh? 76 850 na 800. Bado bei gani? 3200. Si ndio eh? Bale te. Eh? 3200, 3200 timie 80, tufanye dua. Tuombe dua. Safi sana alhamdulillah. Mungu atubariki sote. Lakini tutamalizia dua mwisho. Leteni shilingi 3200. Hakuna hata kijana kusema namaliza mimi kijana, alafu anaanza kutoa mzee. Mimi tabia isiipendi. Sasa vijana wanakuzidi ni vipi wazee? Watu wapo karibu na kufa hawa. Yaani kwenye kheri wanatangulia wazee, wazee, vijana mpo nyuma. Mpo wapi vijana? Vijana. Haya. Tayari vipi? Vijana mnakaa kaa nyuma. Siuzi njugu, hamna change. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Basi Viongozi, irudi kwenye mfuko wetu, iendelee kufanya huduma za msikiti kama kawaida, kwa sababu ndiyo jambo letu na hili ni jukumu letu. Niwaombe kwa ushirikiano wetu tusome ayati kursi moja, alam nashraha moja na qul huwallahu tatu. Sote tuliokuwa hapa kila mmoja ana la kwake, aliyetoa na asiyetoa, kila mmoja ana jambo lake, amuelekee Mwenyezi Mungu atutengenezee yale tunayoyatamani mazuri, Allah atuletee, na yale mazito yanayotuumiza nyoyo na akili Allah atuondoshee sote kwa pamoja, akina baba kwa akina mama.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.